Habari na hujambo mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sasa ni kusogezea yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye magazeti yetu, na kubwa kabisa magazeti yetu yote yamekuja yakiwa na vichwa vya habari ambavyo vinahusu maziko ya rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Mzee Mkapa. Sasa tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele kabisa, Buriani Benjamin Mkapa, lakini kichwa cha habari kikubwa kabisa, mwisho wa enzi. Undani wa habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. JPM JK Mwinyi wataka kifo cha Mkapa kuimarisha umoja kitaifa. Habari hii utaipata kwa undani kabisa katika ukurasa wa pili. Sasa katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa, Mkwasa aitega Yanga, kocha wa Yanga makubwa ya mkuta, Ihefu yaanza vizuri mbio za ligi kuu. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaipata katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa mbele, Mkapa azikwa kishujaa, atakumbukwa zaidi kama rais, mwanadiplomasia, mpenda amani na mwandishi wa habari. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaipata katika gazeti la Daily News. Lakini habari nyingine, JK Mwinyi wamtaja kama kiongozi wa vitendo. Habari nyingine pia ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, alipenda alikozaliwa asema JPM. Katika ukurasa wa nyuma, wasanii wamlilia Mzee Mkapa. Simba iko kamili kusaka taji la pili msimu huu, inahitaji uangalifu wa kina kuchagua makocha wa kigeni, asema Mwakyembe. Hayo ndio yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Daily News. Niendelee kukusii kuhakikisha kwamba unajipatia nakala magazeti haya ili uweze kusoma taarifa kemkem ambazo ziko humo. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital. Asubuhi njema.